Na munisikie, nataka mupate akili ndugu zangu. Ruto alidanganya nyinyi kwanza, akajenga kanisa Karen, mkafikiria huyu sasa ni ndugu ya Yesu toka nitoke. Mulidanganywa. Shenzi kabisa. Sisi wa Kenya kama taxpayers, ati bipartisan talks wanatumia shilingi milioni 100 kwa miezi ngapi? Miezi 2 bwana. Ati Kalonzo na Ichung'wah wakiingia kwa hicho kikao, allowance yao kwa siku ni shilingi 50,000 kwa siku tu, na ukumbuke wao wanakaa for 2 hours peke yake. That means per minute huyo ni mtu anapata kwa dakika moja karibu shilingi 3,000 kwa dakika ngapi? Moja. So ina maana kwamba in those 2 months kama wametumia 106 million shillings, kila mtu amekuwa ameingiza shilingi milioni 10 kwa mfuko wake kukaa katika kikao yenye anapewa chai ya free, anapewa wifi ya free, anapewa walinzi wa free, anapewa allowance ya mafuta ya gari ya free. Cha kusikitisha, kuna uwezekano hayo mazungumzo hayataenda through. Sasa kulikuwa na haja gani tupoteze kiasi ambacho ni 100 million shillings kwa watu ambao wanaenda kuongea mambo yao, wanasapotiana ikifikia wakati wanagawana allowance? Hawajaongelea high cost of living. Tunaona kijana wa Ruto anapeleka pendekezo ya kuongezwa kwa term limit ya president ikuwe miaka 7 kutoka miaka 5. Hiyo ndio kikao ambacho wanaenda kuketi chini wajipee milioni 106. Na ndio maana nyinyi Ruto alishika akili mapema. Na munisikie, nataka mupate akili ndugu zangu. Ruto alidanganya nyinyi kwanza, akajenga kanisa Karen, mkafikiria huyu sasa ni ndugu ya Yesu toka nitoke. Mulidanganywa. Shenzi kabisa. Ruto alidanganya Wakenya bwana. Jamani, mwerevu sana. Alitangulia akajenga kanisa nyumbani, Wakenya wakaona hapa kuna deal. Na ndio maana huwa naambia Wakenya wenzangu, kuomba Mungu sio mbaya, lakini usiingie kanisa kichwa, mabeka mpaka miguu. Ingia kanisa, pasa akisema sadaka, toa hiyo 50, sio mbaya, lakini pasa asiseme mnamjengea nyumba na wewe unalipa 1500 imekushinda. Pata akili bwana. Mimi nilikataa kuamini mapasa wetu wa siku hizi. Siku yenye nilisema ninunuliwe gari, pasa akasema niombewe. Alafu siku pasa alisema ati anunuliwe gari, alituambia tuchange. Unaona? Mbona anasema yeye tumchangie na mimi anasema waniombee nipate gari? Sasa Ruto alijenga kanisa na akaingiza box, mkafikiria yeye ndio savior, akaweka ndani. Saizi anaongea na madharau na ameweka watu wakubwa wakubwa serikalini. Saa hizi amesema ya kwamba members of parliament waharakishe kupitisha mswada wa NHIF at a rate of 2.75%. Huo ni mzigo mwingine civil servants wameongezewa. Na shirika la kushughulika na mishahara Kenya limesema kisheria kuna kitu ambayo inaitwa the a third rule. Civil servants hafai kukatwa mshahara yao ipite a third rule, lakini Ruto ameignore. Sasa imefika two third. Wale wamechukua maloni ni vigumu kulipa, na mabanks pia imeshindwa kukopesha watu wengine loan. Reason being, wale wenye walikopeshwa wamekatwa, hawana kitu, na a third rule imeaffect the rule of the law. So Ruto akifikiria ana increase collection of tax, kumbe ndiye anaharibu vizuri, na jamaa hana aibu.
Ana recruit vijana wametoka jeshi, ati saa hizi wanakuja kwa mlango. Hao vijana wanakuambia kumbe uko na kuku 100. Kwa hizi kuku 100 kwa nyumba yako, kuku 20 ni za serikali. Lakini swali langu ni, Bwana William Samoei Ruto, pesa unapeleka wapi? Tangu utoe subsidy hatujaona mabadiliko. Tangu watu wavune mahindi hatujaona mabadiliko. Tangu weke Moses Kuria CS of Trade hatujaona mabadiliko. Mafuta bado ina retail at 250 per liter. Where is this gentleman taking our money? Anapeleka wapi pesa ya Wakenya? Hilo ndio swali ambalo Wakenya lazima wajiulize. Tuko pamoja? Na ndio maana tunasema huyu ni mtu mwenye hafai kuongeleshwa na mdomo. Kuna mtoto fulani kwa jamii yako, kwa nyumba yako, ukiongea na mdomo hakusikii. Huyo mtoto lazima utoe mshipi uruande kwa kichwa, ndio mtoto atasikia. William Ruto ni maandamano peke yake ilikuwa inashtua yeye, lakini vile iliondolewa, jamaa akapata kiburi na akaona ameweza mzee. So ni nyinyi vijana mpate akili na twende kwa streets, ndio jamaa atakubali kushuka chini, na ndio yeye utaona maisha itakuwa afadhali. Huyu anatuharibia nchi, alafu Amerika inamshabikia. Sio kitu mgeni. Amerika inamshabikia kwa sababu ndiye alimweka kwa kiti. Therefore, it is our high time we woke up na tukatae misdirected, misguided initiatives kama digital IDs, kama mambo ya ushoga na mambo mengine, aweke mbele mambo yatasaidia Wakenya. Na nilifikiria Moses Kuria ndiye anaongea kama mtoto sababu alichomeka miguu, lakini kuna CS mwingine mjinga kuliko Moses Kuria. Kuna jamaa kutokea Kisii anaitwa Bwana Machogu. Huyo jamaa alisaidia mtihani kuibiwa, watoto wakapita Kisii mzima. Sasa mtarajie kuna madaktari in 5 years time wataoperate nyinyi mkufe, kwa sababu waliiba mtihani wote wakapata A na wakaruhusiwa kwenda wapi? University. 2 days ago Machogu amesema grading system ya wanafunzi wa Kenya ati imebadilishwa, ati choosing of subjects, ati chemistry si lazima uchague, na hiyo chemistry ndio watoto wanasoma waende wakuwe madaktari. Unaona, huyu mjamaa anataka in 10 years time Kenya haitakuwa na madaktari wa kutosha, na population inasonga, watu watakufa, watu watakufa Kenya. Jamaa anaitwa Robert Mugabe aliwahi simama akasema, unapata Kenya subject kama agriculture wameweka ni optional, atuuchague ama uache, na English wameweka compulsory. At the end of the day, Mkenya anaongea kizungu mzuri kama ya Obama na Eugene Wamalwa na PLO Lumumba, lakini tumbo haina chakula kwa sababu walifanya agriculture kuwe optional na English kuwe compulsory. So Bwana Machogu, there is no way chemistry, biology can be optional subjects in our secondary schools, na useme mtu achague English na CRE. Si lazima hata tuende kanisani, tunaweza jiombea. So sina mengi, nasema asante sana, lakini tushikane mikono. Zakayo aende wapi?
Chini.
Zakayo aende wapi?
Chini.
Bunge oye!
Oye.
Bunge oye!
Oye.
Zakayo ashuke wapi?
Chini.
Thank you very much.